Mapenzi yanalindwa na uaminifu.
Unakumbuka kipindi kitu tukiwa wadogo tunagombea embe.
Eh. Aisee. Embe. Ah, siku ile.
Eh, kipindi bado wadogo kabisa kipindi kile.
Yaani nikumbuka siku ile huwa nachekaga sana. Alafu ulikuwa unaniambia liache hilo limeoza, liache hilo limeoza. Alafu nikiliacha sasa unaenda unalichukua mwenyewe.
Mimi nilikuwa na akili tangu nikiwa mdogo. Unajua mimi nilikuwa na akili. Ndio maana darasani mimi nilikuwa nakuwa wa kwanza, wewe unakuwa wa tatu.
Ah, wewe mtoka huko.
Hatari. Bali tunatoka mbali mzee, sio poa.
Ize. Ila pamoja na hayo yote
Eh.
sijawahi pata rafiki kama wewe.
Hata mimi nashukuru Mungu sana kwa kunikutanisha na wewe. Kwa sababu wengi wanaanza urafiki lakini wakishakuwa kila mtu anakuwa na mitikasi yake. Lakini mimi na wewe bado tuko pamoja. Hizi ni misingi ambayo wazazi wetu waliiweka. Unajua shida ya urafiki haujaanzia kwetu, ulianzia kwa wazazi, ukaribu wao, heshima waliokuwa nayo katikati yao ikatukutanisha sisi. Lazima tuendeleze walipoishia ili kutengeneza hii familia ambayo tuliijenga kati ya hizi familia mbili iweze kuwa na mwendelezo. Tutapata watoto na vitu vingine, maisha yataendelea. Na ndio maana najivunia sana kuwa na wewe. Wewe ni rafiki bora sana kwenye maisha yangu.
Huyu rafiki sijawahi ona.
Hivi Mika, kuna siku inaweza ikatokea mimi na tukagombana.
Kwa hivyo hakuna. Sidhani hakuna.
Lakini hata kama labda ikitokea mwanamke akaja kututenganisha,
Ah, hakuna bwana. Hakuna. Mwanamke? Mwanamke? Mwanamke hawezi kututenganisha bwana. Mwanamke hawezi akatenganisha urafiki uliojengwa kwa miaka 20 nyuma. Mapenzi yana nafasi ndogo sana. Urafiki nafikiri una nafasi kubwa kwa sababu tuna miaka mingi mimi na wewe. Mwanamke hawezi bwana. Ah, tuongee mambo mengine.
Kweli.
Mwanamke hawezi kutenganisha kabisa.
Wewe nashukuru sana Mungu kunikutanisha na wewe kwenye maisha yangu kwa sababu najifunza vitu vingi, najifunza maana ya urafiki, urafiki bora ni upi, na najivunia sana kufahamu.
Na mimi pia, yani katika vitu vya maana sana katika miujiza ambayo Mwenyezi Mungu tangu umbwe ulimwengu alivifanya, basi nikaikutanisha hize na Mika, nafurahi sana ise. Ah, mimi nataka nikwambie kitu kimoja, na hapa sitakuja kufanya kitu ambacho kitanifanya mimi na wewe tutengane. Sitakuja kukufanyia kitu ambacho kitakufanya wewe ukose amani hata siku moja, asilani abadani, kwa sababu
nitakuwa pembeni yako, nitaiheshimu urafiki wetu, nitaulinda ukaribu wetu mpaka mwisho wa pumzi yangu.
Nafurahi sana kusikia hii.
Ni mara ngapi nakwambia bado nakuhitaji? Kwa nini hujali hisia zangu? Nipe nafasi basi. Yaani nakuahidi kama utanipa hii nafasi hautojutia. Napenda wewe. Napenda hivi kwa moyo wako. Nitari please.
Hivi wewe, mbona uko kama chizi wewe? Nishakwambia. Chaka amefanya nini?
Yaani shida wewe unaona kama ni
Yaani nini sasa umefanya?
Yaani shida mimi na wewe tunashindwa kuiona sehemu ndogo sana.
Mimi sio kama siwezi kufanya kile kitu, lakini kile kitu ni kigumu, huwezi kukifanya tu kiurahisi. Yaani unachukulia simple.
Sikilize basi. Au mpindi.
Yaani hiyo kauli toa kabisa. Mimi nakupenda sana, nakupenda sana. Yaani sio kama mimi siwezi, labda sitaki kufanya kile kitu, hapana.
Angalia akili. Fanya sasa. Ajitulisha mwenyewe muone kwanza.
Yaani kile kitu wewe, kile kitu yani sio cha kawaida.
Utafanya, utafanya. Eh?
Kwa hiyo
Utafanya, utafanya. Sitaki mimi solution sasa. Sio.
Sio.
Hebu leta hapa.
Hasidi, sio bwana. Mtu anaulizia mtaani, mwelekeze tena.
Dada tango shilingi
500.
Parachichi.
1000.
Eh,
Papai 1000, 2000, 1500. La 1000 liko ile hapa.
Na chungwa.
Chungwa 200, 200 moja. Na ndizi hizi kuna za 200 na 250. Patia za shilingi ngapi?
Mbili.
Mbili.
Asante, siku nyingine.
Wa, tuondoke basi mwanangu. Oa, hem tuondoke bana, tunawahi mbali.
Uone kama ameumia.
Ameumia kitu gani bana wewe? Hawa watu wengine wanakuwa wana mitego yao, wezi hao.
Pole sana dada.
Asante. Watu wengi waga wanapita mtu akiwa na shida, lakini wewe umeamua kunisaidia.
Kumsaidia mtu si hasara, bali ni utu.
Jina lako nani?
Ah, mimi naitwa Mika.
Mimi naitwa Grace.
Na mimi ni Ize. Rafiki yake wa karibu sana na Mika.
Unaonekana ni marafiki wa kweli.
Sisi ni zaidi ya marafiki. Sisi ni ndugu.
Grace, semani ndugu yangu. Unapenda matunda? Uwe makini sasa hizi hizi. Uwe makini.
Matunda gani mengine unapenda?
Napenda apple.
Apple wapo huko. Yeah. Ndo unaishi hapa?
Mimi naishi hapa.
Ah.
Oh, karibuni sana.
Ah, asante.
Nafurahi sana kuwafahamu. Nafurahi sana kuwafahamu mtu. Karibuni kwangu.
Na sisi pia.
Asante sana. Ulisema unaitwa nani?
Grace.
Ah, Asante.
Naomi. Naomi, unaenda kuchapwa shule. Changi kama. Sawa yeye.
Naonekana mkarimu.
Mkarimu ndio.
Mchele. Naomi.
Tabia nzuri sana. Twende bana. Ah.
Matulina Naomi. Akamu eh.
Oh, wow, Asante.
Bye.
Tabia yanafurahisha.
Kwani sasa hivi au baadaye?
Utaona ume.
Sawa. Asante baba.
Na Sasa hivi bwana. Ah, mimi hapa kule sasa hizi bwana.
Kweli?
Mm.
Mm. Unafurahi?
Mm.
Tamu.
Sasa nikakula baadaye, mimi ningejuaje ladha tamu.
Yaani kila nikichelewa tu moja Mika anatangulia mbili. Mika unijui Mika. Mbona moyo unauma?
Lesi. Ah, nilipita sokoni nikakumbuka ulisema unapenda matunda ya apple. Sasa nikasema ngoja ninunue moja walau nimpelekee.
Umekumbuka?
Mtu anayeugusa moyo wangu siwezi kuyasahau maneno yake, yanaganda kama ruba. Haijalishi ni ya muhimu au sio ya muhimu, nitakumbuka tu. Na ndio maana kile ulichokiongea siku ile kimekaa moyoni mwangu, kimedungwa kama muhuri.
Kuna kitu kinakuvutia kwangu?
Spice. Vimo vingi tu. Siwezi kuvielezea. Nadhani tukipata muda nitakuelezea. Kwa sasa sio muda sahihi, kwa sababu bado nina mpaka baina yangu mimi na wewe.
Lakini ni vingi sana.
Mwambie basi hata kimoja.
Sawa. Nakwambia kimoja kitu kidogo sana.
Kitu gani?
Nataka ueneze habari kwamba Mika anacheza na akili za wanawake hapa kijijini. Anawachezea akiwadanganya kwamba atawaoa. Nataka kila mwanakijiji afahamu kuhusu hili. Wewe tulia. Nitakutumia pesa kwa ajili ya hiyo kazi. Nakuamini.
Kipi?
Tabasamu lako linanifanya nione sina shida ili yapi maskini. Ujana kamili. Na hiyo ndo sababu inayonipelekea mimi nisiache kuja hapa, kwa sababu nikiwa mbali na wewe moyo wangu hautulii, unavupa tu na mako na chua.
Asante kwa kunitembelea.
Ah, by the way, nitakuja tena kama utojali.
Tafurahi.
Karibu sana.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupa nafasi ya kuota nawe, lakini upepo ukageuza njia, mapenzi yakawa machozi ya kila siku, marafiki wakageuka maadui, maneno yakachoma kuliko moto.
Okay, Ima, kwanza nashukuru sana kwa ulichokifanya. Unajua mimi nimekupa kazi lakini sikutegemea utaifanya katika ukubwa huu. Nashukuru sana, nashukuru mno. Yaani kwa nataka, yani nataka kila mtu yani amchukie Mika, yani sijui kama unanielewa vizuri hapo.
Nakupata. Nilikwambia kwamba ukiniamini, ukinipa kazi mimi itafanyika jinsi unavyotaka wewe.
Nimeona kazi. Nimeona kazi. Na kwa hiyo spidi yako mzee, mbona tunafanya kazi nyingi sana Ima.
Haina shida, kikubwa ni nini kinachotakiwa uzingatie? Ninachotaka ni ile. Ni hela tu.
Sasa hebu chukua hii.
Sasa bro, kweli kwa kazi unaoifanya ile ndo 20 kweli?
Yaani huu ni mwanzo, yani sio kama tumeishia leo kufanya kazi. Kuna kazi nyingi za kufanya na mchongo mingi, yani michongo mingi sana kukupatia.
Sawa, lakini inatakiwa sasa mwanzo unatakiwa mtu ufanyaje? Kuonyeshe basi kumpa juhudi na wewe. Hivi kweli bro, hata kama ukifikiria hata wewe, sawa. Kwa hiyo kazi unayoifanya isitoshe nahatarisha kazi yangu mimi. Kweli 20,000 najitoa.
Sikia basi, mchukua hizi. Chukua hiyo.
Angalau angalau lakini
Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu gani unajua mimi nimekupa hiyo hela. Sawa. Huu ni utangulizi. Ndio kwanza kazi ya kwanza hii. Alafu nyepesi tu nitakupa hela ndefu mpaka mwenyewe utakubali.
Haina shida, mambo yakienda sawa utafanya kazi nyingi unavyotaka wewe. Yaani mimi nipo.
Alafu hiyo hofu kuhusu kazi yako wewe ondoa kwa sababu hii maisha tunafanya mimi na wewe. Yaani mimi ninavyojua wewe ni mwanaume, mimi ni mwanaume, lazima siri ikae. Na tuko wawili. Sasa labda wewe uanze kutangazia watu, sababu labda umwambie nani nani huko ndugu zako au demu wako huko, labda ndo aanze kuzamaza.
Haiwezekani. Yaani haitawahi kutokea hata siku moja.
Basi kama ni hivyo, hapa tumeanza hatua ya kwanza. Kesho nakupa mchongo wa pili.
Mchongo wa pili.
Hiyo ndio utakuwa na hela nzuri, tena mchongo wa pesa sasa.
Haina shida, mimi nishakwambia yani mimi nataka hela.
Au sio?
Eh.
Kwa hakika.
Haina noma.
Sasa mimi na watu tujaonana. Bibi.
Oh. Mapenzi yanalindwa na uaminifu, sio tamaa. Sikiliza. Uliye naye leo umemzoea, unaona kasoro kila hatua, lakini kuna mwingine kwa mbali anaziombea tabasamu zake kila siku. Ukiona maua yameanza kunyauka, yamwagilie, usiyakate. Moyo ukiachwa bila upendo utafuta kivuli.